Ni mwembamba kama stiki, lakini unakuta huku kajaa, kumbe ni yale magodoro masponchi. Wakitembea kwa wanaume ndo mvuto. Aise, kwa kweli huyu nilikuwa wapi huyu? Bora nimwache mama fulani, ni huyu ndo mke huyu. Huyu nani ukatembea naye yuko kama stick. Sasa hasara kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasara kwako. Tuache masuruali, tuvae nguo za heshima, tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Kwenye Biblia unaangalia wanaume wana vazi moja tu, suruali na shati, lakini wanawake tuna magauni, masketi. Lakini licha ya hivyo haturiziki, tukawaingilia tena na wanaume, tukataka tena nini? Suruali. Yako watu wanawaambia kwamba ziko suruali za mwanamke na za mwanaume. Mimi hilo nakwambia ni mpango wa shetani. Suruali ni ya mwanaume tu. Hakikisha ugundua kwamba vazi suruali ni ya mwanaume. Sisi wanawake ni sketi na magauni. Ndio maana Mungu akasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Katika ulimwengu wa roho tunaonekana tunakosea, lakini na makanisani wachungaji hawasemi kweli. Mimi nitakwambia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakwambia kweli, hata kama ungelikuwa hapo unayauza, ningelikwambia mawigi ni dhambi. Tafuta biashara nyingine. Mwambie Mungu, nitafutie biashara ambayo ina nani. Watu wanaenda kule kuzimu na kuambia mimi nilikuwa kwenye sekta kutengeneza mawigi, nimesababisha ajali, nikatoa sadaka, tunachanganya, tunaleta huku duniani, watu wananunua. Sababu macho yetu ni vipofu. Lakini tukiambiwa hizi nywele za bandia hazijaandikwa kwenye Biblia tuache, mtu anasema huyu huyu marokole mapumbavu, ndio maana yamekaa kama wazee. Sawa, ni bora nikae mzee, ni bora niingie mbinguni niko mweusi kama mkaa kuliko kuingia jehanamu nimejaa mikorogo. Najikoboa hapa mweupe, hapa mweusi, hapa wa bluu, mpaka watu wameota ndevu. Wanaangukia marosheni mara hiki eti jikoboi inalainisha ngozi, kaenda kapaka kaota ndevu. Haya, kaenda tena kapaka kaunguka huko. Haya, hajakaa sawa, kapaka eti apunguze tumbo, tumbo limekuja lote hapa. Hajakaa tena, anaongoza mguu wa bia. Huko mtandaoni ukiingia wanasema ongeza shepu. Shepu, wewe ni Mungu. Leo watu wamepata kansa kwa sababu ya vidonge hivi vya Mchina. Wanadunga masindano, wanaongeza makalia, wanadunga sindano hawanao wanaume, wanasema ili uongezeke sijui nani round ambazo wanazifanya huko, wanajua wao. Eti uonekane mwanaume wa shoka, uende masafa dakika 7. Hivi unakuwa umemlalia mwanamke au ni gogo? Dakika 7. Uonekane mwanaume wa shoka, kunywa hichi, dunga sindano ili uende masafa marefu. Ndugu zangu, anaenda masafa marefu, anashangaa huku pana vimba. Alafu anakuja, mtumishi niombee. Na mimi hapo hapo waga nawaambia, wewe kuna kitu umekitumia. Niliambiwa niongeze nguvu, niende masafa marefu. Naona sasa haya masafa marefu sehemu kule kumevimba maji. Sasa utatua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alipotuumba tokea tumboni mwa mama zetu, tulikuja hivi uchi wa mnyama, yaani uchi kabisa. Tulikuwa na nywele zetu ambazo ni za kuzaliwa, tulikuwa na kucha zetu zile zile, lakini leo tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Watu wanasema tunaenda na dunia, tunaenda na fasheni. Mwanamke usikae kiasara, mwanamke vaa kile, mwanaume jipodoe, mwanaume jipambe, ili kusudi Mungu anapendezwa na watu wanaojipamba. Kumbe shetani anakutaka. Mungu hayuko kwenye mikorogo, Mungu hayuko kwenye mawigi, Mungu hayuko kwenye makeup, Mungu hayuko kwenye makalio ya bandia wala makucha ya bandia. Mungu anataka tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zimevunjika kabisa. Shetani hana huruma. Mwanaume akisema mimi sina hela ya kwenda kusuka, ugomvi unaanzia pale pale. Ngumi, ngumi, ngumi. Mwanaume anaenda, mwanamke anaenda huko saluni, maneno ya umbea wanaanza kupeana. Shoga, shoga, mkomeshe. Mimi nililikomesha limbe langu. Unafikiri waga nalifuria? Silifurii. Mama unayenisikia, utaivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Tunaishi kama watu wa Marekani, hawaguswi. Mwanamke ndo anaamri.
Zima yeye ndo anamtawala mwanaume, na sisi ndo tumeyaleta hapa. Wakisema jamani, mimi uwezo wangu nimeipanga chumba na nalisha familia, sasa tena umeingiza mambo ya kuna hamna mme wangu wewe, bora nikuache. Unamwacha mmeo, alafu unasubiria kuolewa, uolewi tena. Biblia inasema mke mmoja mme mmoja mpaka kifo. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda ukaparamia mme mwingine. Haikuwa kusudi lako wewe kuolewa na mwanaume yule. Mungu alikupa mwanaume huyu, lakini ufahamu kawa ni mchache. Hamnaanza kusema wanaume hawa siku hizi. Hapana, punguza ulimi mwanamke. Na nisikia YouTube, punguza ulimi, usitake kumpanda mwanaume. Ndio maana tunaambiwa tushuke, wanaume wawe juu, na mwanaume naye asiwe juu sana kumzidi Mungu, bali ayashike mapenzi ya Mungu, aishi njia nzuri. Pombe, sigara, uasherati, uzinzi mmetufarakanisha na watoto wetu. Kazi ya shetani ni kuharibu na kusambaratisha. Lakini ndugu yangu, ninataka nikwambie jambo. Hebu kaa ndani ya Yesu Kristo, tafuta hekima ya Yesu, nyenyekea mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimechoshwa. Kanisa unaloingia kama wahubiri kweli, toka. Watu wako uchi, kisiketi cha umu eti anasimama kuimbisha kwani. Eti mwingine anakuja yo yo, eti jamani kuna mwimbaji kutoka sijui wapi anajua kuimba, anapewa maiki basi pale madhabahuni. Pigeni makofi. Yo yo, Yesu alikwenda Nazareti sijui kufanya hivi. Kweli hiyo ni nyimbo? Ah, hiyo ni nyimbo kweli? Watu na nyinyi mnakaa mnasikiliza. Eti yo yo, walipofika Nazareti walimpiga kofi Yesu akazimia akamsulubisha msalabani. Yo yo, sikumuona tena, siku ya tatu akazikwa. Yo yo yo, siji. Na watu wanapiga makofi, sijui wamefungwa ufahamu. Kiduku si kiduku, wanaruka, weka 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 singeli, unaona wanacheza wanacheza. Jamani, dunia imeharibika kabisa. Ni singeli si kiduku. Mchungaji anajifunga kitenge na washirika katika wanasema Daudi alimchezea Yesu mpaka suruali ikavuka. Jamani, Mungu atusaidie sana. Tafuteni kweli, tafuteni injili ya kweli. Mwambie Mungu nimechoshwa. Mchungaji asiwe na mwanamke wawili, bali mchungaji awe na mke mmoja. Leo wachungaji wana wanawake wawili. Mungu apendezwi na hayo. Kama umeoa mtumishi wa Mungu mke mwingine, tubu, karudiane na mke wako wa kwanza. Na wewe mama mchungaji, kama una mke una mwanaume mwingine, tafuta mume wako mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yule wa kwanza, yawezekana ulifunga ndoa mkaachana, bado tena unaendelea ukaolewa, alafu unamtumikia Mungu, mnafanya uasherati. Huo unaitwa uasherati. Bado hujaongoza kondoo wa Mungu. Tubu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Watu wanachukia kweli. Huko mtandaoni unakuta wana comment tu mambo ya ajabu ajabu. Wengine ni watumishi, wana akili, wana ufahamu, lakini wanaona kwamba hii injili ya kweli itaokoa roho za watu, watu waingie mbinguni, wanaanza kutukana. Sasa kama kutukana ni mtu unaingia mbinguni, tukana. Ila kama hakuna mbingu, tubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubu kabisa. Jamani, watu wa Mungu, tubadilike. Yesu yu karibu kuja. Anataka tukute tuko imara. Anataka tukute tuko watakatifu. Anataka tukute tunaishi maisha mazuri. Sio tena maisha ya kuvaa nguo za uchi, sio tena ya kukaa mapaja nje, makalio ya bandia, kucha za bandia. Viache vyote hivyo, takataka hizo, choma moto. Mfuate Yesu. Yesu atakupa nguo nzuri. Yesu atakufanya kuwa na heshima. Yesu ataiinua biashara yako. Yesu atainua biashara yako. Utauza, atakuvutia wateja magharibi, kusini, lakini sikia neno lake kwanza. Tumetegwa kwa maneno ya kinywa chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mithali hiyo inatuambia, Mithali sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sasa fanya ukajina.
Na uweze kujinasua unatenda dhambi. Hilo nikwambie. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaongozwa. Kuna watu wanakwenda kinyume na ndoto. Kutwa nzima wao ni wakutabiri tu. Nimeoneshwa mtumishi yule, nimeoneshwa hiki na kile. Kwa nini usijiangalie mapungufu yako kwanza wewe? Sio mtu unamkuta kwenye biashara yake, samahani, mimi ni mtumishi wa Mungu Nimeoneshwa na Mungu, wewe una shida, na wewe unampokea. Si ni sawa na mganga wa kienyeji yule? Mwambie toka kwangu. Eti yani unajua kwenye nyumba yako si umepanga? Ndio. Sasa yani shetani ana akili nyingi. Anakukamatia kitu ambacho wewe ulicho nacho. Hujawahi kuona siku moja umelala ukashituka ghafla. Ishatokea. Sasa naona kama Yesu ameleta majibu. Weka hapo 1,000,000. 1,000,000 weka hapo nikuombee. Hivi kweli hata kujiongeza? Ni mahali gani Yesu aliombea watu mpaka mafuta, mpaka maji, mpaka mikojo ya kifaru, mpaka keki, mpaka matunda ya upako, sitiriwaya za upako, nyama za upako, pilau za upako? Ni wapi? Hakuna. Lakini leo tunazuzuka na miujiza. Dhambi hatutaki kuacha. Ukisikia mitume na manabii wametoka Kenya, wewe roho yote imeondoka, unafuata mafuta lakini bado ni mzizi. Unafuata keki za upako, tafikiri kwako hujawahi kula nani pilau. Yaani sijui tunakuwaje wanadamu. Hata kutafakari kweli keki za upako, sitiriwaya, nyama za upako, mtakula na mapaja ya watoto wachanga kabisa. Riziki na kitu ambacho na kila kwako. Kama nakuokoa mwambie nifundishe kweli na kweli niweke huru huru. Sana niletea miujiza. Keki za upako, pilau za upako, matunda ya upako, vitambaa, cheni za upako, hereni za upako, mawigi ya upako. Hivi kweli? Na mtu anafika ndani anang'ing'iniza eti nguo. Mwingine aliambiwa sasa tunakuombea. Kila mmoja aje na nguo ya ndani. Yule mama akaenda na nguo ya ndani na mtoto wake. Wakafika pale wakafumba macho, wakavua nguo za ndani, wakafumba macho, wakaanza kuombewa. Yesu alifanya hayo kweli? Sasa kwa mfano nimeenda na mtoto wangu, lakini sasa nguo ya ndani imechanika. Maana haya maisha tunatofautiana viwango. Hivi na mwanangu akaiona imechanika. Yaani kweli watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Kweli hivi kweli anafika unafumba macho eti anaomba, acha niombe, shakara popo sapasa bua sendo sijini kubalisha laba, na jana nilimuona mlangoni paka vya kunena lugha hivyo sikubali, ni mapepo. Wanaleta roho za mapepo. Anayetaka kunena kwa lugha lazima mtu wa kutofasiri awepo, tujue kwamba unamaanisha hiki. Lakini leo utaingia kwenye kanisa eti wote wamejazwa Roho Mtakatifu, mpaka katoto ka hapa eti kananena amejazwa Roho Mtakatifu. Jamani muoneni, shakara popo popo popo, shakara popo popo, anatukana. Unafikiri kuomba hivyo ndio kuwa kwamba uko kiroho sana? Na wakati Biblia inasema unaweza ukanena kwa lugha ukiwa katika maombi ya kwako mwenyewe. Unaweza kunena kwa lugha mtu akawepo wa kutofasiri. Lakini leo watu tunadanganywa. Unaona eti anaongea hivyo, basi na wewe unazuzuka, kweli huyu ndo mtumishi, huyu ndo mwenyewe. Kumbe unaweka sadaka kwa pepo. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari ule wa 17, maandiko anasema walitoa sadaka kwa pepo wala si kwa Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu iliyotokea siku zilizo za karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Humkumbuki mwamba aliyekuzaa. Mungu aliyekuzaa umemsahau. Haleluya! Kwani Biblia inasema uongo? Mwanadamu ana kanuni ya kusema uongo, lakini sio neno la Mungu likasema uongo. Tunapata maruga tu, tunapata ishara tu, tunapata mafanikio tu. Nipate nyumba, Nipate gari, niende Marekani. Mwingine anaambiwa mwaka huu wewe unakwenda Marekani, mwaka huu wewe unaenda Nigeria. Usiku.